Uliona nilivyokaa? Nilikaa kama sipo, lakini nipo. Wewe Mayo umekaa mbali sana.
Kiongozi mpe tu maiki, hatuna shida.
Eh?
Sikie tu, pata maiki tumekupa samani.
Haya haya. Nasha.
Uhondomole.
Yaani kwa kweli hapa kuna vurugu kubwa. Tutabishana, tutazunguka, lakini nilichokibaini kwa kweli wataalamu wetu wa ushirika hamkusimamia vizuri swala hili. Pamoja na kulembalemba kauli zetu, Mama Anastasia analemba, afisa ushirika usijitie huko, lakini afisa ushirika moja kwa moja yupo moja kwa moja namba moja, amevuruga uchaguzi wote. Hili bwana umelibeba, hili sio utani, umelibeba afisa ushirika. Kwa hiyo kuanzia leo, kuanzia sasa, nakupa wiki mbili tu. Hakuna cha visingizio kuitisha mkutano gharama wala nini. Haya yote maneno matupu, hayana maana yoyote. Nakupa wiki mbili. La kwanza, usitoke ndani ya wilaya hii bila kukamilisha haya ninayosema. Bodi ivunjwe, mchakato uanze upya. Kwa sababu sasa ndio na baada ya agizo hilo naelekeza sababu. Sababu ni kwamba ameshindwa kueleza, na nilimpa nafasi hiyo ya kwanza, ameshindwa kueleza na sheria na namna bodi ilivyopatikana na mwenyekiti alivyopatikana, inakuja kulalamikiwa tena hapa, wakati mimi nilisikia kwenye mkutano kule na niliwapa nafasi, na mimi nililemba lugha pale nikasema kutokana na sababu zisizozuilika na nini, mkutano huu umechukua wiki tatu. Kumbe hawa nilikuwa nikiwasubiri, wananiambia bado tunaandaa mambo yetu. Kumbe mambo walioandaa ni haya. Haya ndio mambo walioandaa, hata mimi sijaelewa, kwa sababu nilitakiwa nianze kupata taarifa ya ushirika wilayani, lakini specifically AMCOS hii hapa tunayozungumzia ya Isonso ilifanyiwa mchakato ipi, kwa sheria ipi na nini na kila kitu, kama walivyoleta barua hapa. Hii barua hapa mpaka nimwambia hii barua gani, wakanipa barua hii hapa, kuanza zoezi la uchaguzi wa viongozi wa vyama vya ushirika. Hii hapa barua kutoka kwa mrajisi iliandikwa tarehe 30 mwezi wa 10 mwaka 2020. Amesema kutokana na kutoweka kwa ugonjwa uliotajwa na kukamilika kwa uchaguzi mkuu wa rais na wabunge, mnaelekezwa kila mmoja wenu kuhakikisha anasimamia mchakato wa uchaguzi katika mikoa yenu. Zoezi hili la uchaguzi wa viongozi wa vyama vya ushirika linatakiwa kuanza rasmi tarehe 1 mwezi wa 11 mwaka 2020. Wamefanya mwezi wa 5, walikuwa wapi hawa? Barua ya kuwaelekeza na wasimamie imeandikwa tarehe ngapi bwana mheshimiwa diwani? Tarehe 30 mwezi wa 10. Wameelekezwa kufanya haya mambo tarehe 1 mwezi wa 11 mwaka 2020. Wamekaa, muhtasari anaotusomea mwenyekiti ni wa tarehe ngapi? Tarehe 17 mwezi wa 5. Wamekaa miezi 4. Alafu wameenda kubumbabumba tu, wanachama hawaliziki. Ongeza betri. Sasa hili halikubaliki na linalolalamikiwa, mimi nilikaa kimya nichunguze linalolalamikiwa ni kweli. Nimelithibitisha ni kweli. Nimelithibitisha ni kweli. Hapa nyie hamna hata sheria ya uchaguzi. Mnayo sheria iko wapi hapo sheria?
Sheria ya uchaguzi iko wapi? Ananiangalizia barua. Sheria. Sasa kwa nini wewe afisa ushirika usitembee na sheria? Ufafanue mambo. Unayo, unakaa ofisini hapa. Tumekuja kwenye kikao cha AMCOS na mlijiandaa, niliwapeni muda mrefu wa kujiandaa. Hapa mambo yanavurugwa hapa, na wapeni wiki mbili mshughulikie huu uchaguzi ufanyike. Watu hapa wanahitaji maendeleo, wanahitaji na wameshaelewa, wameelimika juu ya ushirika AMCOS, wameelimika hawa wote, lakini hamwaweki vizuri. Hawa viongozi wanaweza wakawa viongozi wazuri sana, lakini wanahitaji kuongozwa na mtu aliyepewa dhamana ya kusimamia ushirika. Wale pia wanaweza wakawa viongozi wazuri sana, lakini wamejikuta wao wako pale. Sasa watachaguliwa nani? Basi mradi tumefika basi. Taarifa zilifika kwa wanachama kwamba kutakuwa na uchaguzi? Hakuna. Mambo mengi tunaweza tukajiuliza hapa, watu hawana taarifa. Sasa hili jambo hamkulisimamia vizuri. Kwa sababu hamkulisimamia vizuri, nalirudisha likasimamiwe vizuri kwa kutumia sheria na taratibu za nani, ili watu wasilalamike. Changamoto zote Mheshimiwa Diwani ulizozitaja hapa, zote hizi na wengine wamerudia huko, zote hizi zinasababika na nani? Kusoma mapato na matumizi wakati wote ni wajibu. Sasa wataelekezwa na nani? Wataelekezwa na hawa ndugu zetu waliolipa mishahara kwa ajili ya kusimamia ushirika. Hawafanyi hivyo. Sasa ndugu viongozi na wananchi wote, hii mimi naona tuishie hapa, hakuna majibu, hatutapata majibu ndugu zangu. Sonsoe, hatutapata majibu. Naomba tukubaliane, kama muda niliotoa mrefu, wao wenyewe waseme muda huu mrefu, ili waanze upya mchakato, afu tuje tupate majibu. Hatuwezi tukaenda katika mtindo huo. Kuna mengi sana huwa nafahamu, lakini tuache. Bado niendelee kuamini kwamba watu wanaweza wakafanya kazi vizuri. Sorry. Wanaweza wakafanya kazi vizuri. Kwa hiyo mchakato urudi ukaanze na mkubaliane na hawa. Hawa wanaweza wakawa, mimi narudia tena, wanaweza wakawa viongozi wazuri sana, lakini haukutumika utaratibu wa wazi. Na kijiji kilichotajwa kijiji gani? Mwabugusi. Busiga? Mabusiga. Mabusiga. Watu wameenda mpaka Mabusiga huko kwenda kujificha kufanya mkutano.
Huku kuna vitongoji vinne wakaenda kwenye vitongoji
Mkutano fanyeni wazi. Kwa nini mnaenda kujificha?
hakuna ukweli.
Sasa rudieni mchakato huu, na nimekupa adhabu ndogo. Usitoke ndani ya wilaya hii bila kukamilisha mchakato huu, kwa sababu tunaenda sasa kwenye msimu ya kilimo, msimu ya mavuno. Tunataka AMCOS iamke ifanye kazi, na wengine waamke wafanye kazi, na nitafuatilia kwa karibu sana ushirika na nipate taarifa ya AMCOS zote au ushirika wote ndani ya wilaya hii siku ya Jumatatu asubuhi. Mje mnipe taarifa nyie watu wa ushirika, mmefanya vipi, chaguzi zimefanyika vipi, na bodi zilizopo nini na nini na nini, na kama wametimiza wajibu wao wa kusoma mapato na matumizi, kuchagua viongozi wanatakiwa na nini na nini, ili ninavyotembelea huko nikute kwamba bodi ziko imara, lakini AMCOS pia ziko imara na zinasoma mapato na matumizi. Mkilegea nyinyi hakutakuwa kitu kinafanyika. Lazima nyie mkaze, lazima nyie muamke asubuhi, mnawaza AMCOS. Mkiamka tu betri mmechaji, mnawaza nini? AMCOS. Mnawaza ushirika, mnawaza kazi zenu. Sasa hivi mkiacha watu wafanye wanavyotaka, ndio hii inakuwa vurugu tu hapa. Kwa hiyo Jumatatu asubuhi mniwasilishie taarifa ya wilaya nzima AMCOS, moja baada ya nyingine, ina bodi haina, inayo haina, imesoma mapato na matumizi hakuna, hakuna. Basi mnapanga ratiba kabisa, mtaenda kusimamia ili taarifa isomwe au uchaguzi ufanyike. Kwa hiyo hii hapa bahati nzuri tena mmefanya. Kuna zingine inawezekana kwa barua hii bado hazijafanya nini chaguzi. Inawezekana hiyo?
Inawezekana.
Inawezekana. Wewe mwenyewe unajibu inawezekana.
Nitatolea ufafanuzi.
Sasa hili tuachie hapa, la sivyo tutakesha na agenda hii.
Samahani, tunakuomba.
Hapana, mimi nimeshaona vurugu itatokea. Acha.
Nyongeza mheshimiwa. Kwa faida ya watu.